Mke wangu, mtoto huyu ataitwa Samia Suluhu Hassan. Samia msikivu, Suluhu mpatanishi, Hassan mtoto mwema. Ni Jumatano tarehe 27 Januari 1960 katika visiwa vya Zanzibari chini ya Sultani alizaliwa Samia mwana wa Hassani, nyota iliyong'aa Afrika na duniani. Wakati huo mwanamke ni chombo kisicho thamani, abalege adamke, bidhaa iliyo sokoni. Kusoma si haki yake hata useme nini. Kuolewa, kuzaa ndo wajibu wake. Samia, nenda sokoni. Sawa mama. Samia, nenda markiti. Samia, nenda kaoshe vyombo. Sawa mama. Samia, nenda kachote maji. Sawa mama. Samia, simamia wadogo zako. Sawa mama. Katika wimbi la mila na desturi zilitawala, akapambana na hila kwa kumtanguliza Mola. Kwa hakika ipo siku itafika. Alisoma, hakuchoka na malengo aliyaweka. Samia, utaolewa. Sawa baba. Samia, utazaa. Sawa baba. Samia, utafanya kazi. Sawa baba. Samia, utalea familia. Sawa baba. Samia, Samia, Samia. Heshima na utulivu vilimpandisha daraja. Utu na ustahimilivu viliwafanya waja. Mvumilivu hula mbivu, uongozi nao ukaja. Mwanasiasa mbobevu, mwanadiplomasia namba moja. Samia, wanshindwa wengine, we utaweza wapi? Samia, uongozi wa wanaume vo unapoteza wakati. Samia, huku kwetu Zanzibar utaweza uongozi? Samia, rudi ukarani, siasa huiwezi. Samia, Samia, Samia. Aliziba masikio akasimama imara. Hakukubali shambulio, akawa kiongozi bora. Na hayo ndio matokeo ya kusimama imara. Kutoka karani wa ofisi mpaka mbunge wa Makunduchi, waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, mpaka makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, makamu wa rais mpaka mkuu wa nchi. Leo Mama Samia rais wa Tanzania. Walosema hayawezi, haya haya, na waje kumtazama. Walosema uongozi kwake hautosimama, walosema uongozi kwake hautosimama, walosema hayawezi, haya haya. Rais Samia, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuleta duniani. Tunawaza leo kuwa wageni wa nani? Tunawashukuru wazazi wako, baba yako, mama yako, uzao wako, wote waliokushika mkono wakakuonyesha maono, aliyekusaidia, aliyekulea, waliotangulia wakafungua njia. Kila aliyebariki akasadiki na kuwafiki safari yako, hakika tunawaombea, mikono tunainua, wazidi na kusamehewa. Ndugu zangu, mimi ni shuhuda kwa umri wangu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nilikuwa naishia kusoma na kuona nchi za wenzetu wakiwa juu, maamiri jeshi wakuu wakishika kalamu na hatamu ya nchi zao, kina Joyce Banda, wa Malawi, Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia, Sahle-Work Zewde wa Ethiopia, Cristina Fernandez wa Argentina na Dilma Rousseff wa Brazil. Kwetu ilikuwa ni kama ndoto tena ya kitoto, ni kama kusoma ya Abunuwasi au Joka la Mdimu. Hivi mshawahi kusoma Alfu Lela Ulela? Kwetu kupata rais mwanamke ilikuwa ni kama kucheza kombolela. Hivi ni nani yetu aliwaza au hata kutuliwaza kwamba leo 2025 tungekuwa na rais mwanamke? Hivi ni nani kati yetu alikiri au hata kutabiri leo muda wakati huu Samia angekuwa rais wa Tanzania? Wahenga wanasema usitukane ukunga na uzazi ungalipo. Ama kweli mama ni mama hata kama nilikuwa. Rais Samia, tunakushukuru kwa kutufuta machozi na kuwa mkombozi wa familia. Mara nyingi baba akitangulia familia inapotea. Mara nyingi baba familia inasambaratika na historia inatoweka. Mama, umesimama kwenye nafasi yako, unatulea vizuri watoto wako, unapambana kufa na kupona like taifa lako. Wanaokubeza hawajui thamani yako. Huli kwa wakati, hulali kwa wakati, familia haikuoni, yote unafanya kwa ajili ya nani? Qurani inasema ukishukuru utazidishiwa. Zaburi inasema mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunakushukuru sana rais wetu, mama yetu, kipenzi chetu na kimbilio letu wa Tanzania. Ndugu zangu, ndani ya miaka 5 weza kudumisha amani, utulivu na umoja. Tulianza kuona mwelekeo ndani ya mwaka mmoja. Amejenga madarasa, ameongeza vituo vya afya, miradi mikubwa imetekelezwa, bajeti ya miundombinu imeongezeka, ameimarisha diplomasia, wawekezaji wamevutiwa, nchi inapiga hatua. Hivi ni nani asiyejua? Viwanda na biashara, kilimo chenye dira, maji na umeme wa REA, kazi inaendelea. Tunakushukuru sana Rais Samia. Maneno machache, vitu vingi. Vijana wanasema unaupiga mwingi. Watanzania wanajua, Waafrika wanajua na dunia inajua. Tunakuombea kwa Mungu. Mafanikio yako ni mafanikio ya Watanzania. Mwaka huu tuna jambo letu na wala hatupigi kelele, kwa sababu kazi na utu ndio itasonga mbele. Toa mashaka na wasiwasi moyoni, toa mashaka na wasiwasi moyoni, kukuacha hilo haliwezekani. Samia, kukuacha hilo haliwezekani. Ya laiti napenda pasikifani, atofauti sikutili moyoni, asikuachi leo na kesho peponi.